Nishukuru Mungu kwa kufika salama siku ya leo na kufika salama hapa katika mji wa Songea. Tukizungumzia in preparation, nini ambacho tutafanya au nini ambacho tumefanya, kwa maana tuli lose one game na tulisare game moja. Ni game ambayo iko mbele yetu katika plan na ratiba nzima ya ligi kwamba vyovyote vile lazima tutakutana na lazima tutacheza. So kwa kitu ambacho tumejiandaa, tunajua kwamba wenzetu wameanza vizuri, wameshinda mechi mbili na ni mechi yao ya tatu. So tuwapongeze kwa hicho ambacho wamefanya, lakini sisi hatujaanza vizuri. So nini ambacho tunatakiwa kufanya katika yale ambayo tulikosea kwenye mechi mbili, basi tumecollect na kujua nini ambacho tutafanya katika siku ya kesho. Tuombe Mungu kwa kile ambacho amepanga ili kesho tuende tutimize ambacho tunatakiwa kufanya, lakini lengo kubwa ni kupata point tatu. Jinsi gani utapata point tatu, hicho ndio kimebaki, ni plan ya staff pamoja na player pamoja na management.
Hakuna haja ya kuwa na hofu sana kwa sababu toka tumeanza msimu nafikiri hatukuanza vizuri sana, lakini tumekuwa tunaenda tukiimarika, na kama tulipoteza gemu ya kwanza tukapata sare gemu ya pili, nafikiri wanajua mwelekeo ukoje na wapi tunaelekea. Baada ya sare nini kinafuata. Kwa hiyo mimi napenda tu niwaondoe hofu na wajue kwamba tulikuwa kwenye uwanja wa mazoezi muda mrefu na tumefanya kazi kwa mujibu wa mapungufu ambayo yalikuwepo na ubora upi tuongeze tuzidi kuwa bora. Kwa hiyo nafikiri hawana haja ya kuwa na hofu tena. Mimi nafikiri daima morali yetu huwaga iko juu na nadhani hakuna mchezo hata mmoja ambao tunaweza tukauchukulia kwa wepesi na morali ikawa chini. Matokeo yaliyotokea kwa nyuma nafikiri yalitushtua kidogo, na nadhani hiyo ndio imetupa chachu zaidi na morali zaidi kupanda, kwa sababu tunaona sasa ligi inakwenda kuchanganya na kuna kitu tunahitajika tufanye.